Watu wangu wa Chelsea, watu wa the mighty and famous. Hapa tushajua EPL si yetu. Tushajua EPL si yetu. Kikombe yetu ni EFA na UEFA. EFA na UEFA hizi zifichwe. Ndio maana saa hii tuko na Hull City. Hull City inapigiwa wapi? Sasa unafaa kuuliza inapigiwa wapi? Tunaipigia hapa the O2 Tigoni. O2 Tigoni, watu wangu wa maeneo ya Limuru, kama huko maeneo ya Tigoni, wewe kuja tu hapa O2 tumalizane na hii Hull City. Itakuwa ni 10:45 masaa ya jioni. Ushamaliza kazi, ni kurelax tu, kuingia O2, kuichukua kiti na drink yako. Tungoje Chelsea the mighty and famous wacheze mpira tamu ya Rosenior ball. Bana, sisi hatuwezi pigwa na Hull City. Hatuwezi pigwa na Hull City ndani ya the O2. Ndani ya the O2 hapa Tigoni bana, itabamba, itakaa mbaya. Watu wangu wa Chelsea, tujaze mapema. Juu hapa kupigwa bwana, labda ngeta bana, FA ni yetu bwana.
Bana, Chelsea wanakutana na Hull City. FA, jamaa wataondokea kitu mapema. Kama Carabao iliwashinda, alafu nataka uniambie tena watakuja washinde hii FA. FA hawezi shinda. Hull City wanataka hiyo kikombe hata kushinda Chelsea. Ati Liam Rosenior apige Hull City. Hull City si wachache, Hull City si wanyonge. Naambia mfano wa Chelsea. Bana, msi expect ati mnaenda mpige Hull City. Msitarajia ati mta win against Hull City. Hull City ni wabaya. Ile timu ni mbaya nani? Ati mnajisifu wote kina Pamela, sijui Palmer, Palmer labda penalty. Labda penalty inaweza kubali. Huyo bila penalty hawezi funga kitu.
Liam Rosenior derby.
They play on Sunday.
Yeah, I don't know what day they play, but it is the Liam Rosenior derby. Hull taking on Chelsea, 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 Chelsea.
Kidogo, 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 kidogo. Chelsea, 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 Chelsea. I can't find it in my fixtures. I don't know why.
Yeah, Hull take on Chelsea.
Oh, they play on Friday. Hadi tuliwa skip.
No, you're the one who skipped. Hull played Chelsea.
Hey, nyinyi mmeka Saturday.
Yeah. Away ishia.
I'll play Chelsea on Friday 13th.
Hull played Chelsea. Liam Rosenior derby.
Wow, but they, yeah. Also Delap played at Hull as well.
Oh, did he? Then Maguire. And Andy Robertson.
So yeah, so it's a big game, big game.
Andy Robertson too.
Who else played at Hull?
So yeah, it's funny because Chelsea played. Who did they play in the last round?
Was it? Oh, no, Wolves was the Carabao Cup.
They played someone in the last round who was also Rosenior's former team. And now they fame another one of Rosenior's former teams.
Let me check. They played.
In his managerial journey going back to Hull.
They played Charlton. They beat them 5-1.
No, no, no. Sorry. The game after Charlton was Fulham. Fulham was another one of his former teams.
They played Charlton, then they played Arsenal, then they played Brentford, they played Pafos, Palace.
Not in the FA Cup. Not in the FA Cup, in the league. And before that one, before Charlton.
Yeah, before Charlton, they played Fulham.
Yeah.
They lost 2-1.
So they played Fulham. Fulham, he had a chance to coach against former team, one of the former teams, but now the chance has come again.
Yeah.
But Hull, I don't think will have anything for them. It'll just be interesting to see Rosenior go back to Hull.
Yeah. I'll go 3-1. 3-1 Chelsea.
4-1 Chelsea.
Wagwan, good morning and match day. Sisi kama world champions leo tumeamka kungoja mpira. Leo tumeamka kungoja Liam Rosenior masterclass bwana. Hey, it's been long. It's been long. Ati Hull City, sijui Hull what, ni timu yake ya kitambo, hatujui. Hatutaki kujua. Sisi kitu tunataka ni hii FA. This FA Cup this. Yaani bana, the world champions leo yani tumeamka tu kungoja mpira jamani. What a feeling. What a feeling. After jana sijui timu zina sijui mpira zinaanza kutusumbua jana. Ati wanataka kupiga Brentford, waanza wapi? Anyway, the mighty and famous Chelsea FC, world champions. Tukutane Tigoni pale Limuru bana. Tukutane hapo Tigoni, the O2, the light O2. Tutakuwa hapo na vijana wangu. Ni mbwembwe after game kama kawaida. Juu leo Hull City lazima watupatie FA Cup next round bwana. Sisi kama Chelsea tunajua kupigwa. Kupigwa. Bwana labda ngeta.
Hata tukiwa mboka bado hatujasahau tunacheza na Hull City. Hii Hull City lazima tuue, si ati nini. Hii ni timu ndogo. Hii FA ndio yetu. Hii FA ndo tunataka. So watu wa Chelsea tupatane magedhaa ya ndo na hanga hanga huku, unajua lazima nigongane na wanaume wengine huku. So hiyo ni 3-0. Hiyo FA ndio yetu, FA ndio yetu. Si Carabao tu kwa tunataka. Tupatane hizo gedhaa wazi.
Hey, kijana atarumbeta unatia ndani hivi hata una stress wewe.
Hey. Ah, hii stress inatoa wapi? Kikombe yenye sibebi nataka ning'ang'ane nayo.
Nani ajui mimi siwezi beba hii EPL? FA ndio yangu. Ndio maana wamenipia hii Hull City. Na hii Hull City na hiyo hapa Tigoni mimi, but nipate stress. Onyesha Tigoni bwana. Tuko Tigoni hapa zaidi za Limuru watu wangu. Watu wangu maeneo ya Limuru, maeneo ya Tigoni. Wewe fika mapema hapa Hull City. Hull City unaua mapema 10:45. Ni wapate mmecheza vitu za blue hapa. Space iko mingi. Chakula ni tamu tamu kama hii. Hapa Tigoni watatuua na furaha bwana. Inaitwa The Light 02. The Light 02. Ukishapita Limuru Town, wewe drive tu hapa kama 10 minutes hivi. Ushafika The Light 02 bwana. Tigoni. Hapa ndio pata bamba hapa. Hapa itakaa mbaya Hull City. Hull City tunaua mapema. Kuja tu, unajua hapa Hull City mapema. Waambie mapema hapa wakuje tumejipanga. Mfike mapema.
Watu wa Chelsea, sisi hatuambiwi, hatupangui.
Na wasituambie kitu.
Nini? Nini?
Hii FA ndio yetu hii.
Ati nini?
Hii FA ndio yetu.
Sisi ni malo kumaliza.
Na kupigwa labda ngeta.
Oma jo.
Halo.
Chelsea wanacheza na Hull City.
Hull City.
Ni former team ya Rosenior.
Rosenior. Alicheza huko.
Alicheza kule. I think that's a simple win for Chelsea.
That's very simple.
Very simple win for Chelsea ambayo itakuwa inajifufua na hiyo after that heartbreak ya draw over on Tuesday pale.
Lakini kitu watafanya, wasiende huko ati sasa juu sisi tunacheza top, tusichezeshe wale wachezaji wetu wadogo. Peleka squad, si unataka kubeba kitu?
Squad itacheza ya Chelsea tu hiyo itashinda.
Eh?
Ah, hiyo hata City one, si ati Hao wote mwenye atacheza acheze tu.
Kina Delap.
Hiyo Chelsea tu itashinda. Itashinda mwenye atacheza acheze. Lakini naomba leo anichezeshe jamaa anaitwa nani? Kijana ametoka Mamadou.
Mamadou Sarr.
Amchezeshe leo, nataka coach game yake.
Atakuwa anafanya vizuri kama atapewa game.
Yes.
Alafu kule Ujerumani kuna derby pia.
Kaka.
It's game day, baby! Let's go to war! Who's gonna win? We are!
Utapata kuna mtu atakaza aka ka friend. Aka ka shule tunacheza nao Hull City, utapata kuna mtu atakaza jamini. Sisi hatuwezi pigwa na shule. Timu inapigwa na shule ni Man U. Tupigwe na shule sisi ni Man U. Hizi college zipige Chelsea. Hiyo ni game tutaweka team C na ni game star watch. Hiyo game sasa, hiyo ni game gani sasa una watch? Bana sasa hii si kupigwa. Ni labda ngeta bwana. Na sasa hii tunataka kuchukua vikombe za maana. Si tumbler. Si hatuwezi chukua tumbler na sahani. Ni mbaya. Itakaa mbaya. I'm out.
Mtoto analilia nini? Mtoto analilia jeshi. Mwache ataona mwenyewe. Mwache ataona mwenyewe. Akitembelea sote kulia mulima taupanda. Tembelea sote kulia mulima taupanda. Akitembelea sote kulia mulima taupanda. Tembelea sote kulia mulima taupanda.
Chelsea mwanze kujifunza volleyball.
Mimi nawapenda, nawapenda.
Colwill na Mudryk news wadau wanangu wa Chelsea. Naanza na news za Levi Colwill. Yes, people are asking what happened to Levi Colwill. Vile tunajua Levi Colwill alipata injury mbaya sana manze, ambayo imemtake almost season yote. Yeah, so nataka mjue hivi, Gafa alisema Levi Colwill anaweza feature pale kwa game za mwisho. Yeah, for example tuingie Champions League final, anaweza cheza at least some minutes kule. Lakini tusikue tuna rely sana ama tukue na high hopes Colwill atacheza hii season. Colwill ile season nyingine ndio atacheza na pre-season. Hii anaweza rudi pale game za mwisho pale in case tuingie Champions League final na huko na huko anaweza cheza. About Mykhailo Mudryk, I told you again and again, and this is the last time I'm talking about Mykhailo Mudryk. He was suspended by the FA. Anangoja kubaniwa. Yeah. Anasikia kuna potential, he is waiting for a potential ban of 4 years. So about Mykhailo Mudryk, hata vile mnajua kwa sasa ako suspended. The other day niliona mmetoa sijui videos wapi mnasema Mykhailo Mudryk is back, sijui whatever whatever. Yeah, like kwani uko watch game uone Mykhailo Mudryk alikuwa Stamford Bridge. Kuwa suspended sio kusema Mudryk hawezi kuja Stamford Bridge watch game ya Chelsea. Okay, so msiconfuse Mudryk akikuja kuwatch game yetu mwanze kusema he is back. Mudryk is not back. He is suspended by the FA, waiting to be charged for a 4-year ban. You know, I'm very clear. Yeah, tupatane kesho pale Alsete wadau, tuna malo. Ni hivi tu machozo. We, ni mbaya.
Wewe mwachilie, unakuwa unamshika nini?